Kaka yangu, usiombe ukawa ndani ya familia toxic. Familia ambayo inajifanya inakupenda, familia ambayo inajifanya inakuthamini, familia ambayo inajifanya inakujali, na kumbe ndani ya mioyo yao wana chuki dhidi yako. Hawakupendi, hawakukubali, wanakuchukia na walishakutenga toka muda sana kwenye mioyo yao. Na kila kitu wanachokifanya kwenye maisha yako hawakifanyi kwa sababu ya upendo, wanakifanya kwa sababu wanakuchukia. Hawataki kukuona una amani, hawataki kukuona una furaha, hawataki kukuona unainuka, hawataki kukuona unafanikiwa. Yaani kuna namna tu familia yako inaweza ikawa inaonyesha upendo fulani, kumbe upendo huo ni chuki. Na wewe kaka yangu, kwako itakuwa ni ngumu sana kushtuka na ukaangalia ukajua hii ni chuki. Ila mimi nakwambia usiombe ukawa ndani ya familia ya namna hii. Kaka yangu, nakwambia ukweli mchungu. Wakati mwingine familia zetu hizi ndio watu wa kwanza kutuchukia. Hawa kaka zetu, dada zetu pamoja na wazazi wetu ndio watu wasiotukubali kabisa. Lakini huwezi ukajua kwa sababu hivyo vitu vinajificha kwenye kivuli cha upendo. Wewe ukiangalia unaona ni upendo, lakini kumbe kiuhalisia ile ni chuki dhidi yako. Watu wote wanaungana kukuchukia wewe pasipo wewe kujua. Najua kuna baadhi ya wanaume sasa hivi mnapitia wakati mgumu sana. Kaka yangu, uko kwenye familia ambayo wewe hauko mwenyewe. Pengine una kaka zako jumla wanaume mpo wanne, watano, pengine mpo na dada zenu vizuri tu. Lakini hawa wanaume, yani hawa kaka zako, hawa ndugu zako wengine nao pia wana familia zao wameoa, na wewe una familia yako. Hawa wenzako wametulia tu na familia zao. Lakini wewe ukijiangalia umekuwa mtu wa kuandamwa sana kwenye familia yako. Mke wako hakubaliki mahali popote pale. Wewe unapoishi na mke wako unaona kabisa mke wako ni mwanamke mzuri, anakuheshimu, anakujali, anakuthamini, ni msikivu, ni mtiifu. Yaani wewe na yeye hakuna shida yoyote ukimwangalia mke wako, hakuna changamoto yoyote. Lakini ndugu zako wamekuwa na maneno mengi sana juu ya mke wako. Mashtaka kibao, kitu kidogo tu mke wako, sijui kilienda kikarudi, sijui nini na nini. Kaka yangu, mimi nakwambia ukweli. Mke wako akiwa ana kasoro, hata wewe utajua tu, tusiwe waongo. Sisi ni binadamu na wewe mwanaume ni mtu mzima. Mke wako anaweza kawa na kasoro na kuna nyingine unaivumilia. Wanaume hapa ni mashahidi kwamba unaweza kawa unaishi na mke wako, lakini unajua mke wangu huyu ana katabia fulani, unakafahamu. Yaani hako hata mtu akisema unajua kabisa mke wangu kweli hiki kitu anacho. Ila unaweza ukachagua tu kujifanya kama hujui. Lakini kuna ile situation wewe huoni changamoto kwa mke wako, lakini ndugu zako kila siku wamekuwa wakikutajia madhaifu ya mke wako, na mengine hata wewe unashangaa, mke wangu amekosea wapi? Ndugu zako wanakwambia huyo mwanamke sio sahihi kwenye maisha yako, umepotea sana kuoa huyo mwanamke, sijui nini na nini. Unaona kila mtu ampendi. Lakini wenzako nao wanawake, ila hao wake wa kaka zako sijui wa wadogo zako hawasemwi vibaya, ila ni wewe tu na mke wako. Watu wanaonyesha hawamkubali, kuanzia mama yako, sijui baba yako, sijui kaka zako na dada zako, wote hawamkubali mke wako. Na ukiangalia mke wako hakuna alichowakosea. Hakuna alichowakosea. Kaka yangu, wewe ni mtu mwenye upendo. Ilifika kipindi mdogo wako akaomba, kaka anaomba nije nyumbani kwako, ukamruhusu kwa wema. Amekuja amekaa amekaa, alivyoondoka tu akarudi nyumbani, kaka yangu, ulipokea simu mpaka kichwa kilipata moto. Mke wako mchoyo, mke wako alikuwa anamnyima nani mtoto wangu chakula, mke wako sijui alikuwa anamtukana wifi yake, mke wako sijui nini na nini, maneno yako hivi, unapokea mashtaka kuhusu mke wako. Kaka yangu, wakati mwingine fungua macho yako. Hiyo chuki ya familia yako juu ya mke wako ndiyo chuki walionayo kwako. Yaani sasa mimi ndo nakwambia ukweli. Yaani ndugu zako namna wanavyomwandama mke wako ni vile tu wanashindwa kudhihirisha chuki, lakini wanakuchukia kuanzia wewe. Kwa hiyo hata ulichonacho kwenye maisha yako wakikiona wanakiandama. Kuna baadhi ya kaka zangu hapa mnajijua kabisa mlikuwa mna maisha ya kawaida, ndio hukuwa maskini, lakini tangu mwanamke huyu amekuja kwenye maisha yako amefanyika kuwa baraka kubwa sana kwako. Unaona kabisa milango ya baraka inafunguka, unafanya vitu vya kimaendeleo, mke wako ana mchango mkubwa sana wa kimawazo, hasa hasa mchango unaoleta maendeleo kwenye familia. Umekuwa una matumizi bora ya pesa, umekuwa mtu ambaye umepunguza matumizi ya pesa. Unaona ndugu zako sasa ndo hawamkubali hata kidogo. Ndugu yangu, chuki hiyo ni chuki ambayo iko mpaka kwako. Hao ndugu zako hawamchukii mke wako tu, hata wewe wanakuchukia. Kaka yangu, inafika kipindi zinajitokeza sintofahamu tu za maneno kati ya mke wako na wifi zake, mke wako na wifi zake. Mwisho wa siku mama anaingilia kati, anakuja kukufanyia manipulation kubwa, anakwambia mwanangu, sasa hivi utachagua moja kati ya mimi au mke wako. Kaka yangu, you are finished. Uko kwenye toxic family. Nakwambia ukweli. Hizi familia angalieni sana. Hivi vitu havisemwi, ila mimi nawaambia Kuna baadhi ya watu mpo kwenye familia zinazowachukia. Ndugu zako hawakukubali kuanzia wewe, sio mke wako tu. Kwa hiyo wewe leo hii mke umeolea familia sasa. Wewe unamjua mke wako hana, kaka yangu mimi nakwambia ukweli. Yaani mke wako akiwa na changamoto utajua tu. Yaani hapa ninapozungumza hata nyi wanaume ni mashahidi, wengine ambao ndio wake zenu hawachukiwi kwenye familia, lakini hata wewe ukimwangalia mke wako unajuaga huyu mke wangu kuna kitabia fulani anacho. Unafahamu, lakini kuna namna ambavyo na wewe umemchukulia tu kwamba naye ni binadamu ndio yuko hivi. Na kuna wale wanawake ambao wao hawanaga changamoto yoyote, wako tu vizuri. Yaani wewe ukimwangalia mke wako unamuona kabisa yuko vizuri, ila ndugu zako kutwa kucha maneno. Tunataka tukae kikao, wewe na mke wako, sijui nini na nini. Mama anakwambia, mimi mke wako alinitukana, sijui akafanya nini. Yaani wanatengeneza vidrama vya kitoto kitoto. Mke wako anateseka, mke wako anaumia, mke wako analia. Inafika mahali mke wako anasema, mume wangu nimechoka, familia yako hainipendi. Haya mambo yapo kaka zangu, msije mkafikiri ni uongo. Mambo ya familia kutuchukia yapo. Vizuri tu unakuta familia yako inakuchukia kwa sababu umepata mwanamke ambaye ni baraka kwako, ni tunu. Wanakuona kabisa utakuwa mbali ukiendelea kuwa na huyo mwanamke. Ndio maana wanaibua vita. Na hiyo vita iliyopo kati ya ndugu zako na mke wako ni vita inayokuhusu wewe. Kwa hiyo mimi nakushauri kaka yangu, chagua lililo jema. Yaani wewe kaa chini, angalia vita inayoendelea kwenye familia yako. Angalia familia yako ilivyoinuka. Sijui kaka zako wote, sijui hao wake za kaka zako wote na hao dada zako pamoja na mama yako wote, kuna namna wanaonyesha hawamkubali mke wako. Ukipokea simu ya kaka huyu, anakuja huyu. Ukipokea huyu, anakuja dada huyu, anakuja mdogo huyu, sijui anakuja nani. Wote wanatoa malalamiko juu ya mke wako. Kaa chini, sikiliza, halafu watazame kwa makini. Utaiona chuki kubwa sana ndani ya ndugu zako kwamba wananichukia. Hiyo utaiona vizuri. Haiwezekani kwenye familia mpo wanne, mpo watatu, halafu wewe tu ndio umekuwa kuandamwa. Watu wanataka kuja nyumbani kwako, wakishaondoka tu wanaacha maneno au wanaenda na maneno huko wanakokwenda, mke wa blaza sijui nini na nini, mke wa blaza. Wakati mwingine hiyo familia yako yote haikupendi wewe. Kwenye hiyo familia wewe ni sumu, hawakukubali kabisa, lakini hawawezi wakakwambia, ila hiyo chuki yao wataivisha kava zuri ionekane ni upendo walionao kwako. Mwanangu, mimi nikiangalia na wewe naona huyo mwanamke sio sahihi kwako, sijui nini na nini. Wewe na mke wako mnaendana ndani, mnasikilizana vibaya mno. Yaani kaka yangu, kuna wakati unaweza kuwa kwenye situation mbaya, hasa hasa watu wanapomtuhumu mke wako, wakati wewe unaona wewe na mke wako mnaelewana. Ila mimi nakwambia huwa inakuwa ni chuki. Hawatakwambia kama wanakuchukia, ila utawajua tu kwa vitendo vyao. Utawajua tu kwa namna wanavyoinuka, wanavyoungana kukuvamia wewe, kuongea mambo mbalimbali kuhusu mke wako, kuwa na uvumi mbalimbali kuhusu mke wako. Mke wako hakai kwa amani. Mke wako akienda tu kwa mama yako tu, akirudi tu maneno kibao. Oh, alikuja huku akafanya hivi, sijui kaweje. Yaani wewe unaona kuna namna mke wako hakubaliki. Ila kaka yangu, bado nitarudia kukusisitiza, mke wako akiwa na kasoro utaiona. Mimi najua wanaume wote wake zenu wakiwa na kakasoro fulani huwa mnakaona, na wengi huwa mnavunga tu, unachagua tu kuwa upande wa mke wako kwa sababu huna namna. Lakini kuna wakati mke wako anaweza akawa hana changamoto hiyo, tusikatae, ila kinachoendelea inakuwa ni chuki ya familia yako dhidi yako. Kwa hiyo kaka yangu, mimi nakwambia ukweli, ukiona inafikia kipindi mama yako anaamua kukwambia chagua mke wako au mimi, ujue tayari hiyo familia ni toxic. Kuanzia mama yako hakukubali. Kama mama yako ni mama mwenye hekima na anajua kukosea kupo, kama mke wako atakosea, basi atasema mtoto wangu, naomba mje hapa na mke wako mkae chini tuzungumze kuhusu swala fulani, turekebishane kuhusu swala fulani. Kuna kitu mke wako amekifanya kwangu sijafurahishwa nacho. Hivyo ndivyo mzazi mwenye hekima anavyofanya, kwa sababu yeye anatambua kwamba huyo mke ambaye wewe umemuoa ni mtoto wake pia. Kwa hiyo mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata, unasafisha. Kwa hiyo utakaa na watoto chini, utazungumza kwamba mtoto wangu 1 2 3 hatuishi hivyo. Au kama atashindwa kuzungumza naye, atakwambia mtoto wangu, mke wako kuna 1 2 3, tafadhali zungumza na mkeo. Hivyo ndivyo mama mwenye hekima anavyoishi. Lakini kaka yangu, huyo mama yako anayekwambia chagua kimoja kati yake yeye au mke wako ni toxic. Kaka zangu walio wengi mmejikuta mnachanganyikiwa, mnahangaika, na wengine kweli mliwaacha wake zenu, lakini wake zenu hawakuwa na shida, ila familia yako ndio ilikuwa ina shida. Familia yako ilikuwa ina chuki na wewe. Kwa vile tu walishindwa kudhihirisha chuki yao kwa njia nyingine, ndio maana walikuwa wanaungana dhidi ya familia yako.
Wenzako familia zao zote zimetulia, dada zako wameolewa huko wana maisha yao, na wengine hawajaolewa bado wako nyumbani, lakini kila wakija kutembea kwako wanarudi na maneno hivi. Maneno ni mengi, hata kupumua upumui. Kwa nini wakija kwako tu kuna maneno? Ina maana hawa kaka zako wanne, watatu, wote wake zao wamekamilika kwa 100%? Sio kweli. Hakuna binadamu aliyekamilika kwa 100%. Lakini bado nitarudia, kama mke wako ana kasoro utaijua, ila utakuwa umeamua kuficha. Lakini kama kaka yangu unaona hakuna kasoro, kaka yangu, familia yako inakuchukia. Fungua macho yako na uone. Mimi nawaambia tu ukweli kaka zangu, kuweni makini na hizo vita za familia zenu juu ya wake zenu. Sio kila wakati mke wako anakuwa mbaya. Wakati mwingine familia yako ikiangalia inaona umepata kichwa kweli kweli, lakini kwa vile wanakuchukia, wanatamani kukuona uko level fulani za kimaisha, ndio maana wanataka kumuondoa huyo kwenye maisha yako. Tokea huyo mke wako sasa hivi amekuja kwenye maisha yako, umekuwa na nidhamu ya pesa. Sio kwamba amekufanya uwe bahili, lakini anakufanya utumie pesa kwa malengo. Sasa hivi unafanya vitu vya kimaendeleo vinaonekana, hata we unaona umefanya vitu fulani vya kimaendeleo tofauti na ulivyokuwa mwenyewe. Pengine huyo mwanamke alikuwepo kwenye maisha yako, hata ulipopitia wakati mgumu alisimama na wewe, lakini ndugu zako bado hawamkubali, bado hawamkubali. Unashindwa hata umwambie mke wako afanye nini ili apendwe na ndugu zako, lakini ndugu zako hawamtaki. Kaka yangu, kuna wakati ni kweli ndugu zako wanachokwambia kinakuwa ni kweli, mke wako ana tatizo. Na kiukweli hayo hata nyinyi huwa mnayaona. Yaani hata wewe huwa inafika mahali unamuona kabisa mke wangu kwenye 1, 2, 3 ana changamoto. Lakini kuna wakati ndugu zako hawamtaki huyo mke wako kwa sababu zao binafsi tu za chuki dhidi yako. Kwa hiyo wao wanataka kila unachokianzisha kwenye maisha yako wasambaratishe. Umeanzisha familia, wanasambaratisha. Umeoa mke, wanataka umfukuze mke. Sijui umefanya nini, achana na hiki. Wakati mwingine wanataka hadi wakuchagulie wao mke ili wamuingize mtu mwenye hila kama wao, mtu ambaye ataungana na wao wataendelea kukuchukia wewe. Kwa hiyo kaka zangu, hizi familia acheni, ila haya mambo yapo. Na kuna wakati mimi nakwambia, ukiona familia yako inakutenga, kaa huko huko walikokuweka. Usilazimishe kutengeneza muunganiko kwenye familia yako. Kama wanakuchukia, amini usiamini, hawatoisha sababu. Kila siku watakuwa na mapya kuhusu wewe. Sijui mke wako kilienda kikarudi, sijui mke wako nini na nini, sijui mke wako sijui hajafundwa, sijui nini, utafikiri wao ndio wakamilifu. Kaka zangu, shauri zenu. Kama wewe utakuwa unaamini kila anachokifanya mzazi wako anakifanya kwa upendo, shauri yako. Yaani kama utakuwa unaamini kila wanachokifanya ndugu zako wako sahihi kwa sababu ni ndugu zako, shauri yako. Ila mimi nimekwambia ukweli. Wakati mwingine unachukiwa na hao hao ndugu zako, unachukiwa na huyo huyo mama yako. Ndio maana anakufanyia manipulation kubwa kwamba chagua kati ya mke wako au mimi. Lakini matatizo yakiwepo inatakiwa yasoviwe. Kama ni matatizo ambayo tunaweza kukaa chini tukayazungumza, si tutazungumza, yataisha. Kama mke wako labda alimjibu vibaya mtu, si tutazungumza, yataisha. Hayo ni makosa ya kibinadamu. Ni ukweli mke wako kumjibu vibaya mtu fulani sio vizuri, au aidha mzazi wako au wifi yako au wifi yake au shemeji yake sio vizuri. Lakini kama kuna nafasi, tunaweza kumpa mtu nafasi nyingine. Tunakaa chini tunazungumza kwamba bwana, 1 2 3 hatuishi hivyo. Huo ndio upendo sasa wa familia kwako. Upendo wa familia sio hizo simu anazokupigia kukulalamikia. Yaani huyu mke wako usipokuwa makini utagombana na ndugu zako wote, sijui nini na nini, sijui nini na nini. Kwa mfano mama hampendi kabisa. Inafika wakati hata mama yako apokei hata simu yako eti kwa sababu ana chuki na mke wako. Sasa ndo ujiulize swali, kama chuki ya mama yako iko juu ya mke wako, kwa nini anakuchukia wewe? Yaani wewe unahusikeje kwenye maugomvi ya mke wako na mama yako? Kaka yangu, mama yako amekosana na mke wako na ni kweli alikulalamikia, lakini kwa nini wewe ukimpigia simu apokei kama ana upendo kwako? Ujue tu hiyo chuki iko mpaka kwako. Kama angekuwa anamchukia tu mke wako kwa tabia mbaya alizonazo, basi angepokea simu yako. Basi asingetishia kwamba wewe uchague kati yako na mke uchague kati yake na mke wake na mke wako. Asingefanya hivyo. Yeye anajua wazi ni mzazi wako, ataendelea kuwa mzazi wako kwa namna yoyote ile, atabaki kuwa mzazi wako. Ana haja gani ya kukuweka wewe kwenye mtego wa kuchagua kwamba chagua unayeona wa muhimu kwako? Kaka zangu, kuweni makini. Chuki ya wazazi ni kitu cha ukweli. Chuki ya ndugu ni kitu cha ukweli. Hiyo kaa ukiifahamu.
Usije ukafikiri kila mtu anapendwa kwenye familia yake. Na kuna wengine walishajijua, ndio maana unakuta alishajitenga kwenye familia. Kuna familia fulani utasikiaga wanasemaga, yani yule alishajitengaga yukogo mwenyewe mwenyewe. Sio kila wakati yule anakuwa mkorofi. Kuna wakati yule alishaona kwamba mimi sikubaliki kwenye hii familia, akaamua kuichagua familia yake. Akaamua kumchagua mke wake na watoto wake, akaona mimi kama ndugu zangu hamwezi kumkubali mke wangu, mimi acha nikae naye, sio shida. Lakini wewe unayetaka kumsikiliza mzazi wako kila anachokisema, utaoa mara 20 na mzazi wako hatoridhika. Kwa sababu anachokitafuta kwenye maisha yako ni kukuona tu wewe unakosa amani. Anataka akuone tu wewe unateseka, anakuchukia. Na chuki yake anaifungasha kwenye bahasha nzuri ya upendo. Unavyokuja kushtuka kwamba huu ulikuwa sio upendo, umeisha. Ndugu yangu, kuwa makini. Na kama una kichwa chepesi, mimi najua umenielewa. Ila wakati mwingine chuki huwa inaanzia huku tulikotokea kwenye familia zetu. Kuweni makini.